Yaani hapa pana kunguru, pana hondohondo, pana njiwa, pana bata, pana kuku. Wote wako kwenye kwaya moja, wanapiga step pamoja. Kunguru anapiga step, kuku anapiga step, hondohondo naye yuko pale, mwewe yuko hapo. Kama kuna maajabu ya 8 na 9 yako kanisani. Wanakwaya mnaoimba kwaya kanisani, punga mikono. Wewe ni ndege wa aina gani? Ndio maana nashangaa watu wanaimba wote. Nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu nashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana igo, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo wote wako humo humo, wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu kama tunaendelea kulana namna hiyo? Na nilisema juzi, unakuta kabinti kanajisifia kabisa, yaani mimi natoka na mwenyekiti. Anajisifia kwa wenzake, yaani yule mpiga vyombo yule wa nani yule anayepiga gitara nani yule wa kwangu. Unamuuliza wewe mama, yule si mume wa mtu? Kizuri kula na wenzako, pepo mkubwa. Yaani wewe unavamia wake za watu, unavamia waume za watu, alafu umo kanisani. Tumeliharibu kanisa, tumeharibu kanisa. Ndio maana Paulo anasema au hamjui kweli? Hivi kweli watu wanafanya haya hawajui? Na anasema Paulo, watu wa namna hiyo watengwe, tusile nao. Lakini leo angalia kwenye meza ya Bwana, mazinzi nayo yamekinga mdomo, sijui mani nayo yapo na yenyewe tena. Kwenye makanisa yamba unaweka tukombe, mzinzi anachagua kakombe kaliko jaja ili hata kama kalikuwa mbali anachukua kaa kule, maana tu hapa tuko pungufu, anachukua kaa pale anachomoa. Zamani zile wakati mnashirikisha kikombe kimoja mlikuwa mnapata tabu sana. Yaani.